Karibu sana katika sehemu ya kwanza ya simulizi yetu mpya kabisa itwayo Nafsi Imenyauka, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda. Simulizi 0712 50 51 63. Dunia imebeba mengi ambayo kuna wakati mwingine huwa hayawezi kabisa kuvumilika, na kila unapofikiria kifo unajikuta unakata tamaa kabisa ya kufurahia maisha uliopewa na Mwenyezi Mungu. Dunia ina huruma, na pia kuna wakati inapoteza huruma hiyo, na hiyo ni kutokana na matendo ya wanadamu. Kama tungelikuwa tunajua kesho tunaaga dunia, najua wengi tungeshinda kutwa nzima machozi yakitutoka pasipo kukoma. Basi ni vizuri sana tuishi kwa tahadhari kubwa, tukiamini kwamba duniani tunapita na ipo siku tutarejea kwa Muumba. Ilikuwa ni tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka 2017 mkoani Njombe, katika kijiji cha Lupembe. Walionekana wazungu wawili ambao ni John pamoja na Robert. Walikuwa katika matembezi yao ya kila siku. Kuna mahali walifika wakaona makaburi kama 8 hivi. Wakajua labda eneo lile ni makaburini. Lakini hapana. Haikuwa vile. Haikuwa vile. Kumbe pale palikuwa ni nyumbani kwa Bibi Lea. Bibi Lea alikuwa ni bibi mwenye huzuni kila siku. Alikuwa hataki kabisa kusikia kwamba duniani kuna kitu kinachoitwa furaha. Nafsi yake ilikuwa imesinyaa kabisa. Kumbe bibi huyu alikuwa ni mjane, na takriban miaka 15 iliyopita bali akishuhudia watoto wake hao wakiyapoteza maisha katika hali ya huzuni sana. Yaani kwa jinsi makaburi yale yalivyokuwa yamejipanga, yalitia huruma sana, hasa ukizingatia ni makaburi ya familia moja. Bwana John pamoja na Robert waliamua wasogee karibu na makaburi yale, ndipo wakagundua kwamba pembeni yake kulikuwa na nyumba ya mtu akiishi maeneo yale. Na kwa bahati nzuri, wazungu wale walikuwa wakijua Kiswahili vizuri sana. Basi walivyofika katika nyumba ile, walibisha hodi takriban mara 5 hivi, lakini palikuwa tuli mithili ya maji ndani ya mtungi. Walipogonga mara ya 6, wakasikia sauti ya chini ikiwajibu, "Karibuni." John pamoja na Robert wakiwa bado wamesimama mlangoni, akatokeza bibi mmoja akiwa amenyong'onyea sana, kisha akawaambia, "Karibuni sana." Lakini bibi yule hakuwa na kiti hata kimoja, kwa hivyo ikawa lazima wakae chini ili waweze kuzungumza vizuri. Basi kimya kilitawala kama sekunde kadhaa, na baada ya pale wazungu wale wakaanza kujitambulisha. "Da, asante bibi. Kama unavyotuona sisi tuko wawili. Mwenzangu anaitwa John, lakini mimi pia naitwa Robert. Tumetoka Italia na tumefika Tanzania kwa ajili ya kutalii na kuona vivutio vingi vya kupendeza ambavyo vimebarikiwa kuwepo Tanzania tu na sio sehemu yoyote nyingine duniani. Sasa baada ya kupita eneo hili tukaona makaburi mengi sana kama 8 hivi, na tukaona ni vyema tusogee ili tupate kujua zaidi. Muda huo mnayoyaona mbele yenu."
Mimi ni mjane na hao watoto niliwalea kwa shida sana tangu baba yao afariki, lakini binadamu hawana huruma. Walichonifanyia sitakisahau kabisa mpaka siku nitakaporejea kwenye makazi ya wote. Hata mkinitazama nafsi yangu imenyauka na sijui kabisa kama itakuja kunawili na kuchanua tena angali nikiwa bado hai. John pamoja na Robert walibaki vinywa wazi takribani sekunde chache, huku akijiuliza ni kipi kilichowaangamiza watoto wale 8 wa familia moja. Hakika walikosa jibu, na huku akiambizana kwamba ukweli wote atakuwa nao yule Bibi Lea. Bibi Lea kimya, huku machozi ndio aliyokuwa akizungumza kuonyesha ni kiasi gani nafsi yake ilivyogubikwa na simanzi nzito, maumivu yakizidi kuathiri mwili mzima mpaka mtu kujuta ni kwa nini alizaliwa na kuvikwa taji la maumivu yasiyo na kifani. Baada ya ukimya wa muda mchache, hatimaye John aliuliza, "Samahani Bibi Lea, unaweza kutueleza kidogo kilichotokea mpaka kufariki kwa watoto wako wote hawa 8?" John aliuliza, lakini Bibi Lea hakujibu, bali aliendelea tu kulia huku akitetemeka mwili mzima. Lakini pia alikuwa amejifunga kipande cha kanga tu, na ndipo wazungu wale wakampa shuka la Kimasai ambalo wao walinunua walipokuwa mbuga ya wanyama wa Serengeti. Kwa hivyo Bibi Lea akajifunika shuka lile. Bibi Lea alinyamaza kidogo na kisha kaanza kueleza. Kama nilivyoambia kwamba haya makaburi nimewahifadhi wanangu ambao kila mmoja nilibeba mimba yake miezi 9. Alafu leo naambulia kutazama tu makaburi. Inauma sana kwa kweli. Leo hii nalala pasipo kula. Leo hii nalala bila chakula kana kwamba sikuwa na watoto. Jamani, siwezi kulaumu kifo, lakini chozi hili liwalaani binadamu. Wanangu hao waliuawa kwa mateso makubwa sana. Nilitamani nife mimi mama yao kwa sababu miaka niliyokuwa nimeishi ilikuwa inatosha. Lakini kinachoniumiza zaidi, mabinti zangu wawili waliuawa mbele yangu huku wakiambiwa kwamba wanikumbatie waniage kabisa, kisha wakauawa. Jamani. Jamani, nililia kama mtoto mdogo, lakini haikusaidia. Nikajaribu kupambana, lakini nikashindwa, na ndiyo maana mmeniona sina mkono mmoja. Machozi yalitawala machoni mwa Bibi Lea, akashindwa kabisa kuendelea kuelezea kwa sababu siku zote moyo hujua uchungu wa nafsi yake. Bibi Lea kila alivyokuwa anawakumbuka watoto wake, moyo ulizidi kupondeka pondeka na kuwa vipande vipande vyenye historia tofauti tofauti ndani yake. John pamoja na Robert walijitahidi sana kumbembeleza Bibi Lea, kisha wakamshika mkono, wakamuinua na kumsaidia kutembea mpaka yalipo makaburi yale. Ndipo akaanza kuelezea kaburi moja moja katika hali ya simanzi kabisa. Bibi Lea alisikika kwa sauti ya unyonge kabisa akianza kuzungumza. Jamani, moyo ni chuo. Jamani, nasema moyo ni kilindi. Moyo ni nyongo ukigeuka udongo. Sipendi kulia mimi jamani. Tatizo ni moyo. Kila nikiwakumbuka watoto wangu natamani dunia ianze mwanzo ni wazae upya. Bibi Lea hatimaye alishika makaburi mawili kisha kaanza kuzungumza. Haya ni makaburi ya binti zangu wawili ambao ni Salome pamoja na Selina, ambao pia wote waliuawa vibaya sana.
Masikini ya Mungu, sipendi hata kusema walikufaje. Na sikuwahi kabisa kushuhudia utumbo wa mwanadamu, lakini siku hiyo ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kushuhudia utumbo wa binadamu. Jamani, dunia. Naam, na huo ndio mwisho wa sehemu hii ya kwanza ya simulizi hii nzuri iitwayo Nafsi Imenyauka. Je, nini kitaendelea? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi usikose kuungana nami katika sehemu ijayo itakayokuwa ni sehemu ya pili ya simulizi hii nzuri iitwayo Nafsi Imenyauka. Lakini pia kumbuka kusubscribe katika YouTube channel zetu za Simulizi Mix pamoja na ile ya Simulizi Mix 5 in 1. Mimi na wewe tena tukutane katika sehemu ya pili ndani ya Nafsi Imenyauka.